Linapokauka samaki hujivua magamba yake.
Yaani haiwezekani mtoto tumtii na kuwa mkubwa au mmiliki wa tawala yote. Unajua upepo wa kijiji unapovuma hauwezi kuipa dhoruba bahari. Sisi tumefungwa minyororo na kupewa heshima ya uongo kama kivuli chake. Tunatakiwa tuitafute dawa ya kuvunja minyororo yake kabla haijawa chuma. Tena ni mapema tu.
Hasira ni moto, ukiuwasha bila mwelekeo hukuchoma mwenyewe. Bela si kijiti, ni mti ulioota juu ya mwamba. Nyuma yake kuna milima ya nguvu, mbele yake kuna Bibi Nyasimbo, mshauri asiyechoka, nguzo ya usiku. Pina. Njia pekee ya kumpinga ni kupitia mto Lubenga, pale ambapo pumzi za walio hai hukoma na roho zao hubaki kama mateka. Maji ya shimo hayanywewi kwa pupa, na sio kila nafsi huruhusiwa kufika huko. Anayeingia bila ruksa, maji hummeza na mifupa yake hubaki kama alama ya mpumbavu. Ni sisi wachache ambao tunaweza kutaja jina la mlinzi wa mizimu. Ni dau kati ya uhai na kaburi.
Ninaishika dunia kwa mguu na hanga kwa mkono. Ninaahidi kwa mizimu wa mashariki na magharibi, nitakwenda na kurudi na nguvu kuliko upepo wa bahari. Kwa jina la kivuli na kwa kiapo cha damu, ninaahidi sitosaliti agano letu.
Enyi mizimu ya mabibi, mkiwa kama makaa ya moto, naomba muilinde safari yake. Kama mti mdogo unapaliliwa wa mzimu, kamwe hauwezi kung'olewa na upepo. Safari njema.
Ujaji huu hauna njia ya kurudi. Njia yake ni kivuli cha kifo. Wewe ni nani? Na kwa nini umekanyaga maji ya Rubenga?
Kwa unyenyekevu wa kivuli na nuru, mimi ni Pina kutoka tawala za Upanga. Nimeletwa kwa neno la Nyakibetu. Nimekuja kuomba na kusimu nisikilize.
Umevunja pazia la siri na kuvunja mlango wa roho. Hapa pumzi za wengi ziliishia, nami ndiye mlango wao. Sema mwana upanga, kitu gani kinachokusukuma?
Naomba nguvu, nguvu ya kushika usukani na kuongoza tawala yetu kwa mkono wa chuma na kivuli cha usiku.
Nguvu si kikombe cha maji unaokunywa ukimaliza kiu. Ni bahari ikikulisha leo inaweza kukumeza kesho. Mbegu ya utawala ikipandwa lazima ichepuke kwa damu na machozi. Ondoka sasa mwana upanga, Majibu yako yataletwa na maji, yataletwa. Sikio lisiyosikia la mzimu hujifunza kwa kaburi. Uliyetafuta moto, moshi hautokuacha. Majibu yako yamechorwa kwa upepo na maji. Unaweza kuyasoma pale, unaweza kuyasoma pale, kivuli.
Kivuli kinapotulia.
Nimeitika wito mkuu. Ujio huu umeniletea mstari wa habari. Upande wangu umepachikwa mpangilio wa hekima. Bella ndio mtu sahihi. Njia yake ina nuru na ina nguvu ya kudumu.
Hapa hakuna mchanga unaweza kuhimili mizizi ya mto. Kila pumzi ni bahari, kila macho ni mlango. Ujio huu umeleta mvutano mkubwa. Nataka hekima itoke. Ni nani anayepewa kivuli na nguvu za usiku? Hivyo basi, upande wa haki ni wa nuru. Nguvu za Lubenga zitamfanya aliye hai apenye kupitia kivuli chake, na nguvu zake labda zitaishia kupata majibu ndani ya maji.
Kivuli hakiwezi kujificha kwenye mwanga. Jitokeze!
Bella, najua unachokitegemea, lakini nguvu zote kutoka mto Lubenga zinakuja upande wangu. Jiandae kushindwa.
Ulipokuwepo wewe ndio alipo Bibi Nyasimbo, bado yupo salama. Hili ni onyo, zingatia hatua zako.
Hii haijaisha Bella.
Heri ya safari yako kutoka mto.
Nilipita mto Lubenga, lakini nyuma yangu ulivuma upepo kama wa giza. Mawingu ya siri yalijikusanya, kila tone la maji lilikuwa kama funguo za siri ambazo hazina jina. Bibi Nyasimbo amesonga mbele na mizimu ya Lubenga bado iko upande wa Bella.
Sawa. Mimi ni kuombe kitu kimoja. Katika hili tunatakiwa tupambane mpaka tone la damu la mwisho ili kuhakikisha yule mtoto hawezi kututawala sisi. Bella anawezaje kuchukua miliki yote akatutawala na kutuongoza sisi watu wazima? Hilo mimi siliafiki.
Niko pamoja na wewe. Tupambane. Tuingie vitani. Tuvute nguvu. Najua tunaweza.
Na mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Yaani nitahakikisha ninakufa pamoja na wewe. I swear to God. Katika hili lazima tumshirikishe Mungu kwa sababu hatupo kwenye mambo yetu ya kucheketua.
Mambo ya Mungu sasa. Basi sawa baba mchungaji.
Aya, usijali. Wewe niachie mimi nitadili na vitu vidogo vidogo.
Shangazi,
Hali ya Masha inazidi kuwa mbaya, mwili wake unakonda na hata pumzi yake inatoka vipande vipande.
Nimehangaika sana Sedo, kila njia niliyopitia, lakini hali yake bado naiona bado ngumu sana.
Hii swali ya kawaida, inabidi tutafute njia ya kuomba msaada.
Mimi ni mama, naumia sana kumwona mwanangu hali kama hii.
Nitakwenda sehemu kuomba msaada, na nikipata majibu nitarudi kwa haraka.
Sawa mwanangu.
Utapona dada.
Hivi umesikia habari kuhusu Masha? Watu wanasema anaumwa sana kabisa.
Ndio, nilisikia jana jioni. Mama yake alikuwa akilia sana na amesema amejaribu kila njia, lakini hali yake kubadilika hata kidogo.
Watu wanasema ni uchawi wa Bella. Hivi wewe unaamini uchawi?
Naweza nikaamini kwa sababu tangia Bella aje katika huu mtaa wetu mambo mengi yamebadilika. Watoto wanakufa ovyo, wanyama wanakufa ovyo, na juzi watu wanasema alimuona Bella akiwa anatembea peke yake msituni na akiwa amevaa nguo nyeupe.
Ila Mudi, usimtuhumu mtu, bado hujapata uhakika.
Sawa, tuendelee na kazi.
Mganga,
Oh, Sedo.
Masha hali yake mbaya sana, anaongea maneno ya ajabu.
Ndio. Amefunguliwa mdomo wa pili na sasa ana vita kubwa ya maneno.
Vita? Tunawezaje kumzuia?
Mdomo hauzuiwi kwa nguvu, bali uzimo kwa maneno. Tunahitaji tupambane.
Karibu.
Kome. Inapofikia mimi na tutakatana udugu kabisa. Kabisa. Maana sitoweza kukaa kimya kwa jambo linaloendelea. Kikome, Bella amemloga Masha. Amecheza kwa kucheza, kahangaika, lakini kaingia katika familia yangu. Nilikaa chini na wewe nikakuelezea kila kitu. Malizana na Bella. Lakini bado wewe yaani unalipuuzia tu.
Nisikilize basi. Punguza hasira. Hata moto mkali uzimwa na maji kidogo tu. Tukae tuzungumze kama wazazi.
Kuzungumza? Mimi na wewe tunazungumza nini hapa? Tunazungumza kitu gani mimi na wewe hapa? Mjombako kazunguka kote, yani kote. Haitoshi anakuja kwangu mimi. Tunazungumza mtoto mdogo damu yake inamwagika. Masha kafungwa mdomo wake. Kafungwa na pingu, hata pingu aina gani? Wewe unaomba tukae chini tuzungumze? Kweli? Upo timamu kweli Kikome? Sikia. Ishafika mwisho. Ili lishafika mwisho. Kama umeshindwa kukaa na mjomba wako, oya babu, mimi nitakaa naye chini. Mimi nitapambana naye. Kama umeshindwa, oya, familia yangu mimi ni kitu ambacho kinaniuma sana. Bora uchezee maisha yangu mimi, sio kucheza familia yangu. Babu, kama kuwa karibu na wewe, kama kutengeneza urafiki na wewe, I say, bora mimi na wewe kila mtu afanye maisha yake. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Sio lazima tujuane.
Mama, mimi naondoka, nitakuja kumwona kesho Masha.
Haya mwanangu, Mungu akulinde.
Haya.
Vipi mwanangu uko utokako?
Kwema kiasi chake. Kulala kwa Masha si kwa ugonjwa wa kawaida, bali ni nguvu za kiza. Masha amefungwa mdomo wake kwa pingu asiweze kuzungumza. Tena asiweze kuzungumza kitu chochote. Masha amerogwa.
Na tumemwahi tu, ila mtaalamu amesema kama tungechelewa mengine angetokea. Na mtu alomloga ni Bella. Hiyo ni dawa nimepewa. Inabidi umchemshie na umwekee katika kikombe kidogo. Umpe kutwa mara tatu. Tuombe Mungu kwanza huko. Inawezekana pia ikamsaidia. Sawa. Mimi nikukimbia tena shangazi. Maana na kazi za watu. Na isitoshe unajua wenyewe washatoa advance zao. Naweza nikakaa mwisho wa siku nikakaa mengine.
Haya. Kuna na mimi ningeenda nikamchemshie dawa. Nimpe bila anywe.
Mchina, vipi hali ya Masha? Anaendeleaje? Hali yake bado kabisa. Na nguvu hana. Na mapele amemtoka mwili mzima. Basi sawa, nimekuelewa. Haya, mimi naenda.
Mambo
Poa.
mzima.
Mimi mzima, ndio maana naona natembea.
Na siku hizo tatu sijakuna mpaka nimekumisi. Ulikuwepo wapi?
Nafanya vitu vingine, si unajua? Tumezaliwa sio kufanya kitu kimoja, tunatakiwa tufanye vitu vingi tofauti tofauti. Kwani kuna shida?
Kwa hiyo kama kawaida pale kati au si?
Wapi?
Si pale kati?
Hapana. Mimi kwa sasa hivi kidogo nimestaafu hayo mambo, nimepumzika.
Umefanyaje?
Nimestaafu, nimepumzika.
Wewe?
Wewe hapa.
Bwana nege, acha makuzi bwana, baadaye tukutane bwana maeneo yetu yale kama kawaida yetu. Meza huu unasemaje?
Tena hapo usichokielewa nini?
Acha masiara bwana Butua, baadaye kama kawaida.
Nimekuambia kwa sasa hivi nimestaafu, sitaki. Kwani vipi? Yaani mtu kaacha kitu fulani muelewe. Yaani unataka unaniforce, wewe shetani binadamu. Kwa nini unaniforce kwenye jambo ambalo nimesema sitaki kulifanya?
Sasa unapumzikaje? Ah, twende bwana baadaye bwana saa 10 10 hivi.
Wewe uelewi eh?
Basi sawa, nenda.
Wewe mimi toka nimekutongoza kipindi kile, wewe ulinikubalia kila siku unaniambia jibu nitakupa kesho. Kwa nini kwenye hili uelewi?
Basi nenda.
Basi gani?
Nenda bwana.
Usinifokee, basi liko wapi? Nionyeshe tupande basi.
Nenda bwana.
Wewe ulienda mpaka mimi naenda. Elewa?
Baba, katika jina la Yesu, kumbuka kwamba mimi nimepewa uwepo. Kumbuka nimepewa mafuta ya kuponya kila lililokuwa baya.
Kumbuka mimi ndio nimepewa nguvu za moto. On the fire. Natoa mapepo yote, natoa majini yote na mashetani yote aliyemwingia huyu binti. Mungu naomba unisimamie, unisaidie, kwa sababu leo nimekuja kushusha upako, umwiko, ukila kitu, navunja miiko ya kishetani, ya kimajini, ya kipepo wachafu.
Shangazi,
Bwana, jina lako.
kuna nini nyumbani? Mbona nasikia harufu ya hofu?
Nimeona hali ya Masha inazidi kuwa mbaya. Nimemleta mchungaji aje amwombee.
Mama, inabidi uamini tu, maana nilipiga goti na nikamwachia Mungu. Na majibu tutayapata tu haraka sana, na wala usijali. Masha hatarudi kama zamani, maana atakuwa kama jana na juzi. Sema haleluya.
Mchungaji, wewe ni mchungaji wa kanisa gani? Na unatumikia wapi?
Bwana mdogo, mimi nina kanisa kule, na huko ndiko Bwana ninakomtumikia.
Kwani kondoo huongozwa na gome la mti? Na hizo kamba zilizofungwa hapo ni za nini?
Sedo, haya maneno ni ya nini? Nilipotoka. Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Shangazi, ili kuamini jua linaficha kiza kuliko kuamini mchungaji wa nuru. Huyu sio mchungaji. Angalia mifuko yake ina vilio vya wachawi. Sasa leo umeingia sehemu sio.
Sasa mimi ninaomba wewe ukae kwa kutulia, maana maombi yameshafika mahala pake, na huu ndio upako na neno la Bwana. Tuseme haleluya.
Oh,
Sedo! Sedo!
Kwa nini unaruhusu giza kuingia nyumbani? Kwa nini unaruhusu uchawi kukaa kando ya mtoto? Kwa nini? Ha?
Mama!
Masha mwanangu! Masha!
Mchungaji Bandia leo amekushinda eh? Ama leo ibada ilikuwa ya kula nyama baada ya kuombea kondoo eh?
Usinicheke Butua. Usiku nilikosa kwa sababu ya hofu, sikuwa makini. Kazi yangu haijafaa. Nilioanza nao hawawezi kunisahau.
Chindole, mchawi asiyekuwa makini hufa vibaya. Kama mende anayekanyagwa barabarani bila huruma. Na wewe Chindole, wewe utakufa kama mende.
Usisubutu kusema kama hivyo. Mimi si wa kudharaulika kama mbegu iliyosahaulika ardhini. Tena naomba sana uishi nalo.
Wewe usinitishe, usinitishe hata mara moja. Wewe ni kivuli kinachoogopa mwanga, una maajabu. Pita, usinisumbue. Mimi naendelea kula vyombo vyangu, nikupe wali wa utia ndimu. Wewe Chindole ni kivuli kinachoogopa mwanga. Mimi au nitishi tishi au ni babai, kama unaweza kunywa.
Sasa hawa wasichokijua, yani nitaufanya huu mchezo ndani ya mchezo, yani nahakikisha ninawagombanisha taratibu, yani inaonekana kama mimi nipo naye, lakini mwisho wa siku mimi ndio nitaibuka kuwa mshindi wa hiki kiti, na nitahakikisha nitafumua fumua kila kitu.
Baba mchungaji, kulikoni asubuhi hii?
Nilienda kuimalizia kazi ya Bella aliyonituma. Japo ilikuwa ni kubwa kwa upande wangu na ni punde tu nipoteze maisha, lakini nashukuru Mungu.
Hivi unajua unachokifanya? Chindole, unanisaliti eh?
Yaani nakusaliti kivipi hapo malkia wangu?
Huwezi kuwa na ukaribu na adui yangu na bado ukasema wewe ni mfuasi wangu.
Bella, una ujasiri gani kunisimamisha? Maana hakuna mtu ananipenda.
Wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Sisadiki maneno ya watu. Hayo ni maneno tu yanaongeleka mtaani.
Amini uchawi?
Hapana. Mimi siamini uchawi kwa sababu hauna maana kwangu.
Unafaa kuwa rafiki yangu.
Adui yangu ni adui yako pia. Kwa nini uwe na ukaribu na Bella?
Malkia, silaha kubwa kwenye vita ni kujua udhaifu wa adui yako. Na ukitaka kujua udhaifu wa adui yako lazima uwe karibu naye. Ebu usiwaze kwa hilo. Mimi bado nakutazama kama malkia wangu. Sawa? Na mimi siwezi kuwa kabisa kinyume na maneno yako. I swear. Hey.
Milki yote ni yangu. Utajuta Bella. Utajuta.
Yaani nashukuru sana ni kwa kunisaidia, maana nani nisingekuwa tena binadamu, maana macho ndo kila kitu.
Hizi kazi zina wenyewe. Wewe usijali kabisa. Ila kuna wakati unatakiwa ujifunze kwa kuona.
Ni kweli.
Sio mpaka ya kukute.
Lakini hii ni njaa tu.
Mimi nalijua hilo. Na wewe sio wa kwanza.
Eti eh?
Wako wengi ila bado hayajawakuta haya mambo. Yakiwakuta nao wataacha. Kwa hiyo uwe makini.
Mimi hilo naliamini.
Swala dogo sana. Acha uoga wewe. Karibu. Karibu sana. Acha uoga. Cha kuogopa. Karibu. Acha kuwa na wasiwasi. Sawa.
Kama umeweza kumtibu huyu na kama amepona kabisa, Basi wewe unaweza kulimaliza hili swala letu hapa.
Najua shida iko wapi. Kwa hiyo haya yote yatakwisha.
Mimi nimekusamehe tayari.
Asante. Asante.
Lakini mganga, nahitaji Bella arudi kama zamani. Nahitaji awe kama wenzake wanavyokuwa.
Na hiko ndo kilichonileta hapa. Na nina uhakika kitaisha tu. Hizi kazi zina wenyewe. Na wenyewe ndo kama sisi.
Bella amefika mahala ana utu hata kidogo. Bella amekuwa katili. Kwa naomba tafadhali, kama umeliweza hili, basi hili la Bella halitakushinda.
Sawa. Na uwezo wa kuifanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Na pasipo kupoteza muda. Wacha nianzie hapa nitakapoanza leo. Kama hutojali naomba unifuate.
Kwa hiyo ndo naondoka?
Usijali, tunaanza kazi. Wewe utulie hapo, sawa? Twende kijana.
Maana niliogopa sana. Sijui angenifanyeje. Nikasamee.
Dula, vipi? Mbona wewe uko hapa?
Mama Ndela, msiba si umeshaisha?
Umeisha wapi wakati watu wameshakwenda malaloni kule ndugu yangu?
Mama Ndela, wanaenda malaloni, wache waende. Mimi kumbe mmeshaonekana, basi. Wewe mbona vipi? Mbona hapo hapa?
Mimi ni mwanamke. Lakini wanaume wako malaloni. Pia mimi nimeshaonekana hapa. Kwa na mimi najikata nenda nyumbani mara moja.
Mama Ndela, hivi mimi nikazike kitu gani? Nikazike mgomba? Wale wanazika mgomba. Bella kameshamaliza kila kitu.
Hata mimi nalijua hilo. Kuwa makini sana na Chindole. Chindole anataka kuja juu sana.
Mama Ndela, wewe unapenda sana kumzungumzia Chindole. Yaani mawazo yako yote muda wote Chindole, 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 Chindole. Usimwaze sana.
Sio kumwaza tu. Saizi anataka kuwa tishio. Maana atakavyochukua kile kiti, yeye akae pale. Bella awe hapa.
Mama Ndela, basi sawa, nimekuelewa. Mimi acha nifike nyumbani kwanza.
Sawa.
Stedo, hiko unachoenda kukifanya huwezi kumaliza tatizo. Unatakiwa utumie akili na busara ili kumaliza tatizo, lakini sio kwa kutumia panga.
Oya, nitaanza na wewe. Naomba usinizuie katika maamuzi yangu ndio kuyafanya. Au nijui sikujui. Kaa mbali na mimi. Naomba unipishe. Toka mwanangu. Unajua nimepitia mangapi wewe? Unajua nimeandika kiasi gani wewe? Leo paka mdogo wangu anateseka. Mdogo wangu anateseka. Unajua wewe? Babu, oya. Wewe ndo nikopo na kusaka. Wewe ndo nikopo na kutafuta. Sasa leo kichwa chako ni halali yangu. Maana wewe ndo sababu ya kila kitu.
Sasa na imani utaamini. Pasipo kupoteza muda, naomba unifate.
Oh, Mama Ndela. Hey. Unatoka wapi sasa hivi?
Shoga yangu, kwani wewe huna habari?
Kujua kuhusu nini mamangu?
Habari ya msiba. Masha amefariki.
Ana. Masha amefariki?
Ndiyo.
Bwana Mama Ndela, acha utani. Masha amefariki lini?
Ameshatutoka ndugu yangu.
Maskini Masha. Ameondoka akiwa mdogo vile. Mimi nilikuwa na taarifa tu ya ugonjwa kwa kweli.
Ujue mtaalamu, ni kukaa kikao kimoja na huyu kwa kuheshimu wewe tu. Lakini sitaki hata kidogo kukaa na huyu mbwa. Huyu ni mnyama. Hivi unajua kama kuna watu wanalia ambao hawana hatia? Unalifahamu hilo? Unafahamu kama uhai wa mtoto mdogo mtoka kwa ajili yao au hawa? Siwezi kumsamehe huyu kijana, siwezi kumsamehe kidogo kikome, siwezi.
Mimi hayo yote nayajua. Na ndio maana niko hapa kwa sababu ya kulimaliza hili tatizo. Vita ya bunduki huwezi kubeba panga. Vita ya bunduki unabeba bunduki. Hii kazi na wenyewe. Na mimi nimekuja kulimaliza hilo. Na ndio maana tuko hapa. Sawa?
Lakini ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana. Sana. Leo ameenda kufukiwa. Tena bila kosa lolote. Bila sababu yoyote. Alikuwa anaweza. Huyu alikuwa anaweza kuzuia. Alikuwa anaweza toka yule mtoto wake alianza ujinga. Alikuwa anaweza kumkanya, alikuwa anaweza kumkanya.
Vita ya bunduki huwezi kubeba panga. Vita ya bunduki unabeba bunduki.
Hivi taarifa ya msiba tunanyimana kweli?
Mimi nilijua una taarifa.
Yaani mama yangu sijui lolote. Alafu mama yake Masha na mimi ni mtu na damu yake. Yaani inaniuma mimi kukosa kwenda kumzika yule mtoto.
Mimi najua una taarifa, lakini nimeshangaa, angalia huku nimegeuka huku na huku sijakuona. Huyu mima vipi? Simuoni msibani, msiba wa ndugu yetu upendwa wetu, lakini sasa nikafikiri labda una mambo mengine tu.
Sawa mamangu, baadaye.
Sedu, wewe ni mzazi kama mimi nilivyokuwa mimi. Hata mimi pia inaniuma. Inaniuma Masha kufariki. Imaanishi kwamba nimekaa kimya na furahia. Mimi naomba tumwamini tu mganga, kwa kuwa na mifano ilikuwa hai. Unamuona ndugu yangu hapo?
Hata mimi mwenyewe pia unavyoniona nilikuwa macho hayaoni, lakini huyu ndo amenisaidia mimi.
Huyu alilogwa na Bela. Alipofua macho yake kwa kutumia uchawi. Lakini kupitia mganga huyu mimi mwenyewe nilisadiki kwamba anaweza kutusaidia. Inaniuma kama inavyokuuma wewe. Inaniuma kuona mwanangu anaendelea kufanya mambo mabaya. Tafadhali.
Mimi nipo hapa sababu ya kulimaliza hili. Tumeelewana? Na hili swala limeisha. Na kesho nalimaliza hili swala. Kwa hiyo sihitaji purukushani za aina yoyote. La mkikiuka basi nitawaachia mji wenu, matatizo yatazidi kuandama.
Mimi nimekuelewa. Ila sio kwa kuambatana na huyu.
Nimekuelewa. Ukishindwa kikombe nitaanza na wewe.
Bela, ujio nimefuata vitu vyenu na uambie wenzio wote nahitaji vitu vyenu, sawa? Na msipotimiza ataanguka mmoja baada ya mwingine.
Ovyo. Sasa tutaona, kwa sababu walikuja wengi wakaishia kuongea wakakimbia.
Au wamekimbia na wataendelea kukimbia, ila hili fagio limeingia na mimi ndo fagio na nimekuja kufagia na hakuna kitakachosalia.
Bahari ikikauka, samaki hujivua magamba yake.
Mkuu, umeitika wito wako wa dharura.
Haikuwa kawaida kuwaita mchana, lakini kuna tishio kwetu. Mganga anaitwa Fagio anataka kutusambaratisha, anataka kuivunja himaya yetu. Kuanzia leo, nguvu zenu zote ziwe kwa adui mmoja. Si muda wa kupambania vyeo, ni muda wa kuilinda himaya.
Tupo tayari mkuu.
Mkuu, unajua walitujaribu wengi sana na walishindwa. Huyu Fagio ni nani? Hatuwezi bwana. Hili ni jambo dogo. Huyu Fagio mimi nitajua cha kumfanya asirudi tena kwenye reli ya uhai.
Chindole, hakikisha kabla ya jua halijatua Fagio hao ameanguka.
Ni rahisi sana, lakini pia tukumbuke swala la Fagio lipo mikononi mwangu. Sasa ni zamu ya kafara. Ni muda wa mkuu kutoa kafara yake.
Hivi wewe ulipata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama yale pale kwenye kile kikao?
Sasa kitu gani ambacho kibaya mimi nimekizungumza? Mimi nilichokiongea pale ni ukweli na ni ukweli mtupu, kwamba mimi nimeamua kuongea vile na nimeongea. Kibaya nini sasa?
Sijamaanisha kosa maneno uliyozungumza kwa Bela ambaye ndio tumesema ndio mkuu wetu, ya kutisha yale.
Mbona bado? Sasa mimi kama kuongea nimeshaongea. Sawa, eh? Kwa sababu nimeshajua Bela hana uwezo wa kuongoza sasa hivi. Na mimi nitakachokifanya ni kudili na huyo mganga wenu mnaomuita Fagio ambaye mmempendekeza sasa hivi aje kusumbua au mnajifanya nyinyi anasumbua. Nitamtuma kijana wangu yani chapu kwa haraka atadili naye. Alafu akisha dili naye mimi ndo namalizana na huyu mnayemfanya nyinyi kinyangalakata anaitwa Bela. Napiga kabisa pale kili na gonga msumari. Mimi tena nitakuwa nimeshakalia hicho kiti.
Ndio pale nilitaka kuzungumzia kutokana na hicho kiti, utamuweza kumuoa Bela pale?
Nisikilize. Mimi nimeshakuambia kwamba maamuzi yangu mimi ndiyo hayo. Kwa sababu ukitaka kukimiliki kile kiti unatakiwa utoe kafara za kutosha. Na mimi ninajua sasa hivi Bela hana uwezo wa kutoa kafara kwa sababu ndugu zake wote kashawamaliza. Haya, atakuwa na uwezo wa kuwatoa watoto 100 yule? Hana uwezo huo.
Hapo sasa ndipo nitakapofanya mimi shughuli yangu. Na nikifanikiwa kukalia kile kiti, basi wewe nitakugeuza farasi. Kila siku mimi nitakuwa nafanya kazi ya kukupanda tu. Yaani mimi nakupanda tu, nakugeuza kama farasi wa Togolo Bay. Hapa. Alafu nakupiga.
Mimi huyo? Basi tufanye yaishi. Mimi yale maneno yako ya zamani yote nimekubaliana nayo. Niko pamoja na wewe sasa.
Hapo sasa sawa. Na nikifanikiwa kukalia kile kiti, basi huyu anayejifanya yeye ndio Mama Nyasimbo ndio msemaji, nampiga chini. Namgeuza kigoda, wewe utakuwa unafanya kazi ya kumkalia tu.
Hapo sasa umeongea. Mayepe anakulia, Mayepe. Ndio tutakuwa kazi yetu hiyo sasa na sisi. Tucheke tu Mayepe. Yaani ndio kazi yetu itakuwa imenoga kabisa hapo.
Basi ondoa wasiwasi.
Sawa.
Baya. Wabaya mamaye, binadamu wabaya. Baya. Wabaya mamaye, binadamu wabaya. Baya. Mamaye, binadamu wabaya. Wabaya, wabaya, binadamu wabaya. Ai. Kwani kikuangalia umri wako ni bado mdogo sana. Kwa namna ulivyo ufanani na haya mambo. Alafu hata Bella nimemwambia achane na hivi vitu. Lakini mmeamua kunifata, mmezamilia, si ndio? Na ngoma ya kitoto haikeshi. Kwa hiyo kama mmeanza, basi wacha na mimi nimalize. Wabaya, wabaya, binadamu wabaya. Wabaya, wabaya, binadamu wabaya. Wacha na mimi nifanye navyo. Sasa vita imeanza. Kama wameshindwa kuelewa nilichowaambia, basi wacha na mimi nifanye ninavyojua. Sasa vita imeanza. Tutakutana kwenye uwanja wa mapambano. Wacha na mimi nianze vita. Wabaya, wabaya, binadamu wabaya.
Sasa naona hii vita inaanza kuwa kubwa. Ai. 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 Au. Ah. Ai. U. Ah. Ai. Ai. Ah. Ai. Au. Na mimi ninavyofikiri kwamba huyu mganga Fagio mimi hanijui vizuri. Sasa mimi nataka nimuonyeshe upande wangu wa pili jinsi ulivyo. Hivi ndivyo nilivyo. Sasa nasemaje? Nitaanza na wewe, alafu nitakuja kumalizana na Bella.
Halo wa Tanzania, kwa majina naitwa Teopista Anthony Seta, ukipenda Mama Nyasimbo. Niwashukuru wote.
Halo mashabiki zangu, kwa majina naitwa Aliana Fikiri. Kwenye movie yangu ya Mchawi Mtoto nilitumia Bella. Naomba radhi kwa kuishia kati.
Mlio sapoti kazi yetu ya Mchawi Mtoto kupitia Kikome Media, lakini pia niwaombe radhi kwa sababu kazi ile hatukuweza kukamilisha kutokana na changamoto zilizojitokeza. Lakini nawaahidi tunajipanga na tumeishaanza kuiandaa kazi nzuri itakayokonga nyoyo yenu. Niwakaribishe sana Kikome Media. Asanteni.
Niwaahidi siku chache zijazo kuna kazi kabambi.
Dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Nakwenda kuna huu mkate. Huu mkate ni wangu. Nyie mliobaki tafuteni mawe.
Mbona cheka na njaa? Watoto wetu tumepatupo toka jana.
Kwani huu mkate ni wa nani? Ni wa kwanza kuona au wa kwanza kushika? Mkate ni mwenye nguvu. Hapa kuna misaada. Acha!
Nina njaa. Naomba mkate nile. Itakuwa hewani. Ciao.